Habari, karibu sana.
Mzuri. Yeah, tukutane tena.
Asante sana.
Nimeahidi kwamba nitakuja hapa kutembelea.
Umekuja, tunashukuru sana.
Yeah, nimekuja.
Asante.
Asante.
Karibu Mheshimiwa.
Asante.
Hawa ni kutoka CRI, China Radio International, kuja kuomba kufanya interview na wewe kwa Kiswahili, na tunaye Mchina Mswahili anaitwa Zahra, anaongea Kiswahili vizuri tu, na bahati nzuri matangazo yao yanaruka pia ZBC.
Ndio.
Ya, utatupa muda kamili ambayo vipindi vyao vinatoka na siku.
Mimi ni mkurugenzi wa CRI huko Nairobi Studio.
Ndio.
Katika miaka ya 80 ya karne iliyopita nilikuja hapa Zanzibar kujifunza lugha ya Kiswahili. Nilipenda sana mandhari mazuri ya kisiwani. Hivyo ndoto yangu ni kurudi tena kutembelea. Jana tulipofika, nafurahi sana kugundua kwamba mabadiliko makubwa yametokea, kama vile mahoteli mengi yamejengwa, majumba mengi yamerembeshwa kwa kupaka rangi na kufanyiwa ukarabati. Idadi ya watalii imeongezeka kwa kiasi kikubwa na watu wa Zanzibar wanatabasamu kwa furaha. Je, serikali ya Zanzibar imechukua hatua gani katika kustawisha sekta ya utalii?
Sekta ya utalii ndio sekta mama katika uchumi wa Zanzibar, kwa sababu yenyewe inachangia pato la taifa kwa 30%. Baada ya ugonjwa wa uviko 19, basi ile hali ya watalii kurudi kwa wingi imeanza kuonekana, na kwa maana hiyo ni kwamba sasa hivi hoteli zetu karibu zote zimejaa na tunaendelea kupokea watalii mbalimbali kutoka duniani kote. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaona mchango wa utalii katika uchumi wetu na tunachukua kila aina ya juhudi kuanzia pale watalii wanapofika, kwa maana ya huduma za uwanja wa ndege kuzifanya ziwe nzuri zaidi, lakini huduma za usafiri kutoka uwanja wa ndege kwenda kwenye mahoteli. Na tumebahatika kwamba kuna makampuni mengi ya dunia nzima yako hapa wanafungua hoteli na kutoa huduma za hoteli kwa watalii. Kwa hiyo serikali itaendeleza juhudi hizo ili kuweza kukuza sekta hii ya utalii ambayo ndio sekta mama katika uchumi wa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, inakaribia kutimia miaka miwili tangu ushike hatamu ya uongozi wa Zanzibar. Ni mafanikio gani yaliyopatikana katika miaka hii miwili na umekumbatana na changamoto gani? Licha ya sekta ya utalii, utazipa kipaumbele sekta gani?
Kuna mambo kadhaa ya mafanikio ambayo tumeyapata. Sekta kuu naweza kusema 4 mpaka 6 tumepata mafanikio ya kuonekana. Ya kwanza ni sekta ya afya. Sekta ya afya tumeweza kufanya ujenzi wa hospitali mpya karibu kila wilaya. Kwa hiyo tutakuwa tuna hospitali mpya za wilaya 10. Lakini vile vile tumeanza ujenzi wa hospitali ya mkoa wa hapa mjini. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa tuna hospitali mpya 11 katika nchi nzima, ambayo ni mafanikio makubwa yatakayobadilisha mfumo wa utoaji wa huduma za afya kuwa bora zaidi. Sasa hivi tuna changamoto ya hospitali yetu ya Mnazi Moja kuwa ina wagonjwa wengi sana wanatoka nchi nzima kuja sehemu moja. Lakini kupitia hizi hospitali za wilaya tutapunguza idadi inayokuja hapa na wengi watatibiwa kule walipo, na bila shaka huduma za afya zitakuwa bora zaidi. Kwenye sekta ya pili ni sekta ya elimu. Tumeona kwamba idadi ya wanafunzi wanaosoma katika madarasa ni kubwa mno kuliko inavyotakiwa kitaaluma. Zaidi ya wanafunzi 80 mpaka 100 wanakuwa kwenye darasa moja, jambo ambalo linafanya elimu haitolewi kwa ubora unaotakiwa. Serikali imeweza kujenga shule nyingi sana, imeweza kujenga madarasa mapya mengi sana, imeweza kuweka huduma za maabara na huduma za maktaba katika shule mpya tunazozijenga.
Hii itapelekea kuongeza kiwango cha elimu kinachotolewa katika ngazi zote, hususan ngazi ya msingi na ngazi ya sekondari. Na sekta ya tatu ni sekta ya maji. Tumekuwa kwa kipindi kirefu wananchi wanapata changamoto ya kupata maji safi na salama. Tumeanza miradi mikubwa ambayo tuna matumaini makubwa kwamba ikikamilika tutaondoa kwa kiwango kikubwa sana changamoto ya upatikanaji wa maji. Na vile vile katika kuwekeza kwenye sekta ya maji tumewekeza fedha katika ujenzi wa uchimbaji wa visima, lakini ujenzi wa matangi ya kuhifadhia maji na usambazaji wa maji hayo katika vijiji mbalimbali, jambo ambalo litapunguza sana uhaba wa maji katika maeneo mengi. Sekta ya umeme au nishati ni sekta nyingine ambayo tumewekea fedha katika kipindi hiki cha miaka miwili. Ni matarajio yetu kwamba mradi ule ukikamilika, watu wengi zaidi watapata umeme hususan vijijini na kufikishiwa umeme pale ambao wapo, jambo ambalo kwa siku nyingi lilikuwa ni changamoto. Kwa hivyo sekta ya umeme nayo imefanya vizuri. Lakini upande wa utalii, ulianza kuzungumza kuhusu utalii. Toka nimeingia madarakani zimefunguliwa hoteli mpya nyingi na nyingi ziko katika ujenzi, zinaendelea kujengwa. Na tumeona mafanikio makubwa kwa sababu tumeendelea kupata wageni wengi na kumekuwa na mwamko mkubwa wa watu kuja Zanzibar na kuitaja Zanzibar, na duniani kote sasa hivi ukienda ukiitaja Zanzibar kila mtu ameisikia. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa wa sekta ya utalii katika uchumi wetu, na hivi karibuni tumeanzisha sera ya kutoa maeneo mengine zaidi, kwa mfano visiwa vidogo vidogo, ili watu wawekeze na kuongeza utalii wetu au idadi ya watalii wanaokuja hapa. Kwa hiyo sekta hizi zote zimefanya vizuri sana. Kwa upande wa changamoto, tumepata kama ilivyo katika mafanikio hakukosi changamoto. Kuna changamoto kadhaa ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi, lakini kubwa kuliko yote ni changamoto ya uhaba wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo siku. Na hii ilisababishwa na kipindi cha miaka miwili wakati wa ugonjwa wa uviko. Fedha zinazokusanywa kutokana na kodi zilikuwa ni kidogo sana, jambo ambalo lilifanya miradi yetu mingi ilikuwa imepangwa kushindwa kutekelezeka. Lakini vile vile kulikuwa kuna uhaba mkubwa wa fedha za kuwekeza katika miradi mipya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini ni matarajio yetu baada ya kwamba ugonjwa huu sasa umedhibitiwa, bila shaka siku za usoni zitakuwa bora zaidi.
Katika miaka ya karibuni, ushirikiano kati ya China na Afrika umekuwa karibu zaidi. Lakini baadhi ya wanasiasa na vyombo vya habari vya Magharibi wamekuwa wakikosoa baadhi ya maeneo ya ushirikiano na kuzusha dai la mtego wa madeni. Una maoni gani kuhusu usemi huo?
Kwanza tunaishukuru sana Jamhuri ya Watu wa China kwa kuwa mstari wa mbele katika kusaidia ujenzi wa nchi zetu za Kiafrika. Sote tunashuhudia kwamba kwa kiwango kikubwa kuna miradi mingi ambayo aidha imefadhiliwa na serikali ya China au imepata mikopo kutoka China. Na hii ni njia nzuri ya kusaidia watu kupata maendeleo. Bila ya fedha huwezi kujenga kitu. Sasa mimi nashukuru kwamba serikali ya China imekuwa mstari wa mbele kutoa misaada mbalimbali na mikopo kwa nchi za Kiafrika ili kuweza kujiletea maendeleo. Mfano mzuri ni Tanzania. Tanzania ina miradi mingi sana sasa hivi ambayo inatekelezwa kwa fedha za misaada au za mikopo zilizopatikana kutoka China. Ni swala la kujipanga tu, ni kwa kiasi gani mnajipanga kama nchi kuweza kulipa mikopo mnayochukua. Kwa hiyo hakuna swala la mtego wa madeni. Ni swala la nchi kujipanga kuweza kulipa mikopo wanayochukua. Lakini bila fedha hizo, kama ingekuwa ni kutegemea nchi ambazo haziko tayari kutukopesha, maana yake maendeleo yetu yangechelewa.
Mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China CPC Umefungwa hivi karibuni na mkutano mkuu wa 10 wa CCM utafanywa mwishoni mwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais, unadhani chama cha CPC na CCM vinaweza kubadilishana maarifa katika maeneo gani ili kuleta maendeleo yake kwa kuzingatia hali halisi ya nchi kama vile historia, utamaduni na mazingira?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwa kiongozi wa China kwa kuchaguliwa kwa mara ya tatu kuongoza chama hiki cha kikomunisti cha China. Kazi aliyoifanya katika mihula miwili iliyopita ni kubwa. Sote dunia nzima imeshuhudia mabadiliko makubwa yaliyotokea, maendeleo ya dhati kabisa kwa wananchi wa China. Kwa hivyo tunampongeza sana kwa kazi nzuri aliyoifanya na kwa kuchaguliwa kwa awamu tena ya tatu. Sasa nikija katika uhusiano baina ya China na Tanzania hususan kwa vyama vyetu, niseme tu vyama hivi hususan CCM na chama cha kikomunisti cha China ni marafiki wa muda mrefu sana wa kihistoria. Tokea wakati wa Mwalimu Nyerere na Chairman Mao walifanya uhusiano na China ilisaidia katika ukombozi wa bara la Afrika vile vile. Kwa hivyo sisi tunawahesabu kama ni marafiki wa misimu yote. Na sasa hivi kuna ushirikiano mzuri kati ya vyama vyetu hivi viwili. Tumetambua, tunaona kunakuwa kuna kubadilishana ziara. Chama kile huwa wanakuja hapa na CCM huwa tunatuma watu kule kujifunza na kuona maeneo ya ushirikiano. Lakini hivi karibuni tumeona mchango uliotolewa na chama cha China kuja kusaidia ujenzi wa chuo cha mafunzo ya chama katika eneo la Kibaha pale. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwanza kwamba tutaendeleza ushirikiano huu kwa maslahi ya vyama vyetu, lakini kwa maslahi ya nchi zetu vile vile. Na mimi nafurahi kusema kwamba msaada na ushirikiano tunaopata kutoka chama cha kikomunisti cha China kwa CCM sasa hivi ni mkubwa sana, na ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kushirikiana.
China siku zote inaunga mkono maendeleo ya kiuchumi ya Tanzania na kujitahidi kujenga uwezo wa Tanzania wa kujiendeleza na nchi nyingine za Afrika. Unadhani katika mazingira mapya ya kisiasa, kiuchumi na teknolojia duniani, ushirikiano kati ya pande zetu mbili utaweza kuchangia vipi juhudi za Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla kupata maendeleo endelevu?
Maendeleo endelevu yanahitaji mambo kadhaa. Moja ikiwa ni mitaji. Bila mitaji huwezi kuleta maendeleo. Lakini la pili ni weledi, kwa maana ya ujuzi wa watu. Na kwa maana hiyo ushirikiano wetu sisi kati yetu sisi na China kwa kiwango kikubwa uko katika maeneo haya mawili. Tumekuwa tukipata nafasi za masomo za watu wetu kwenda kujifunza katika maeneo mbalimbali kule China katika vyuo vikuu, lakini hata wale ambao wako kazini kwenda kujifunza wenzao wanavyofanya kazi. Hiyo imeongeza uwezo wa utendaji wa kazi wa watu wetu. Lakini vile vile imeweza kuwapatia shahada mbalimbali vijana wetu ambao wakirudi hapa wao ni tunaita ni engine ya maendeleo. Wao ndio wanaweza kubadilisha ili kujiletea maendeleo. Lakini kama nilivyosema awali kwenye upande wa fedha, misaada tunayoipata na mikopo tunayoipata inatuwezesha kufanya miradi mingi. Na nafurahi kusema kwamba mikopo hiyo pamoja na misaada hiyo sisi tumelenga ifanye miradi mikubwa. Hivi karibuni tu hapa Zanzibar tumemaliza ujenzi wa kiwanja cha ndege au Terminal 3, terminal ya tatu ya kiwanja chetu cha ndege kwa mkopo wa Exim Bank ya China.
jambo ambalo ni la kimaendeleo. Ni matarajio yetu kwamba tutaendelea kupata mikopo kama hiyo ili tuweze kufanya miradi yetu mingine mikubwa ya kimkakati ili kujiletea maendeleo hapa Zanzibar.
Kwa muda mrefu sasa, China imekuwa ikiendelea kutuma timu za madaktari kuchangia utoaji wa huduma za matibabu, kutoa msaada wa dawa na vifaa tiba kwa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, unazungumzia vipi ushirikiano kati ya China na Zanzibar katika sekta ya afya, na una pendekezo gani kuhusu kupanua wigo wake wa ushirikiano?
Moja katika maeneo ambayo Zanzibar imekuwa na ushirikiano wa muda mrefu na China ni eneo la afya. Na nashukuru kwamba tumekuwa tukipokea timu za madaktari ambao wanakuja kila mwaka, wanabadilishana kila mwaka kuja kutoa huduma katika hospitali zetu. Wamefanya kazi nzuri sana hapa Unguja na Pemba, na ninapata nafasi wanapofika kuwakaribisha na wanapoondoka kuwaaga. Hivi karibuni tu niliwaaga na kuwakaribisha timu mpya, na nafurahi kusema kwamba wanatoa huduma bora zaidi sana kwa wananchi wetu. Wanatoa vifaa tiba kama ulivyozungumza aina mbalimbali, lakini wanatoa na dawa nyingi sana, kwa hivyo zimesaidia sana wananchi wetu. Eneo la kuongeza mashirikiano, wakati na waaga niliwaambia kwamba ningependa nione kwamba tunaenda sasa kutengeneza vituo maalumu vya matibabu maalum. Kwa mfano nilisema tukiwa tuna hospitali ya magonjwa ya moyo tukaweza kufanya operation za moyo hapa, au tukawa tuna na hospitali maalum kwa ajili ya saratani, tutaweza kuongeza huduma tunazozitoa badala ya wagonjwa wengi bado kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo tumezungumza na nadhani mipango itafanywa ili waweze kutusaidia kutoa huduma za matibabu mahususi kama hizo za moyo, za saratani, za ubongo na kadhalika.
Zanzibar ni chimbuko la lugha ya Kiswahili. Kuanzia miaka ya 60, China na Zanzibar zilianza kushirikiana katika sekta ya lugha na utamaduni. Kwa mfano, idhaa ya Kiswahili ya CRI ilipoanzishwa mwaka 1961, mtaalamu wa lugha kutoka Zanzibar alikuwa mfanyikazi wa kwanza mgeni katika idhaa yetu. Na sasa kuna Pili Mwinyi kutoka ZBC anayefanya kazi pamoja nasi huko Beijing. Na hivi karibuni ufundishaji wa lugha ya Kichina umekuwa ukiendelea hapa Zanzibar. Unaelezea vipi uhusiano katika sekta ya lugha na utamaduni? Na ni mambo gani ungependelea yaongezeka katika ushirikiano huo?
Nafurahi kwamba lugha ya Kiswahili ambayo sisi sasa hivi tumekubaliana katika jumuiya ya umoja Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ndio iwe lugha yetu wana Afrika Mashariki wote. Nimefurahi kwamba inazungumzwa vizuri katika nchi ambazo zamani walikuwa hawazungumzi sana, ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Na vile vile sasa hivi Kiswahili kimekuwa lugha rasmi katika Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, SADC, na vile vile imekuwa ni lugha inayotambulika katika Umoja wa Afrika. Kwa hivyo ni lugha ambayo sasa inasemwa na watu wengi katika bara la Afrika. Kwa hivyo tunashukuru kupitia ushirikiano wetu na China na uanzishaji wa idhaa ya Kiswahili hii, watu wengi zaidi wanaisikia na watu wengi zaidi wanajifunza, lakini hatuishii katika lugha kama ulivyosema, tunaenda kwenye utamaduni vile vile na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hivyo kwanza ningependa niseme kwamba sasa hivi tuna mwamko mkubwa wa kukifanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya mataifa yetu katika Afrika Mashariki. Sisi Tanzania ndio lugha yetu. Lakini wenzetu walikuwa nyuma kidogo, ambayo sasa hivi wanapiga hatua sana. Nimetoka Uganda hivi karibuni, na Waganda wameamua kufundisha Kiswahili katika shule zote za msingi, jambo ambalo katika miaka michache ijayo tutakuwa na wazungumzaji wa Kiswahili wengi sana katika nchi zetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa hivi Kiswahili kimepata nguvu sana, na si Afrika tu, tunashirikiana na wadau mbalimbali kukisambaza nje ya Afrika, ikiwemo China, ikiwemo Ulaya na kadhalika. Na najua kwamba kama katika lugha ambazo zinazungumzwa zaidi barani Afrika, ukiacha lugha za kikoloni, basi Kiswahili ni mojawapo. Kwa hiyo tunafurahi sana, na kujibu swali lako ni tungefurahi kuona kwamba hatua kadhaa zinachukuliwa kukifanya Kiswahili kinyanyuke zaidi, ikiwemo swala la kubadilishana wakufunzi. Kwa mfano, ningependa nione zaidi kwamba waalimu wa Kiswahili wanatoka Zanzibar au Tanzania kwa ujumla kwenda kufundisha katika vyuo vikuu vya China. Ningependa nione vile vile kwamba wataalamu wa Kiswahili wanashiriki zaidi katika ukalimani katika majukwaa mbalimbali ya mikutano mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo kuna fursa bado nyingi za kufanya ili kuweza kukinyanyua zaidi Kiswahili. Kwa upande mwingine tunafurahi kwamba Kichina kinafundishwa hapa Zanzibar na Tanzania, na ni ushirikiano mzuri wa kubadilishana lugha, lakini vile vile utamaduni na kadhalika. Kwa hivyo changamoto tunayoiona sisi ni kwamba bado hatujaweza kutoa idadi kubwa inavyotakiwa ya wakufunzi au wataalamu wa lugha ya Kiswahili kwenda kuifundisha zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji kujifunza Kiswahili.